Jumapili yako umeianzaje? Ya kwangu nimeianza vizuri, lakini tutaimalizia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Wakatamiwa kutokea pale mkoani Morogoro leo saa 10 za jioni hapa hapa jijini Dar es Salaam kwenye dimba letu la Taifa. Young Africans watakaribisha Mtibwa Sugar Wakatamiwa kutokea pale mkoani Morogoro, huku wenyewe wakitamba kupitia kwa Tobias Kifaru kwamba watailaza na viatu Young Africans ama kuibuka na matokeo ushindi kwenye mchezo huo, na kocha Luc Eymael akitafuta namna ya kuweza kuwapa dawa wachezaji wake hasa kwa upande wa ulinzi. Azungumzia mabeki ambao ametaja katika eneo hilo kuonekana kuwa na mapungufu ama kuonekana na udhaifu kidogo kwenye michezo kadhaa ambayo imepita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hayo yote yatarekebishwa siku hii ya leo. Mbelgiji kocha Luc Eymael ameweka wazi na kuzungumzia kuhusiana na safu yake ya ulinzi ama upande wa mabeki hasa kwenye kikosi chake, na Luki anasema kuwa kuna tatizo ambalo linaimaliza safu ya ulinzi ya Yanga taratibu na inahitaji kuweza kutafutiwa dawa mapema sana ili kuweza kutibu ama kuweza kuepuka tatizo hilo ambalo linaifanya timu hiyo kuweza kuwa na hali ya tofauti inapokuwa ikicheza mchezoni. Yanga ambayo imecheza michezo jumla ya michezo 11 ama mechi 15 kwenye ligi mpaka sasa hivi, lakini cha kushangaza zaidi kwenye michezo 15 ambayo Yanga wameicheza wamefungwa mabao hayo hayo 15. Maanake ni sawa na idadi ya mabao, sawa na idadi ya michezo ambayo wameicheza na mabao ambayo wamefungwa mpaka sasa hivi. Akizungumza kocha Luc Eymael ama amezungumzia kuhusiana na tatizo hilo hasa katika eneo la ulinzi, anasema kuwa malengo yake ndani ya timu ni kuona inashinda na kupata matokeo, ila bado kuna tatizo kwenye safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikiruhusu mabao mengi sana mpaka hivi sasa. Anasema mechi 4 nimeshuhudia tulipoteza kwa kufungwa mabao 3-0 na Kagera Sugar, tukafungwa na Azam FC bao 1-0. Pia hata tuliposhinda mabao 3 mbele ya Singida United tulifungwa bao 1. Kuna namna ya kumaliza hili tatizo, nitawapa mbinu mpya wachezaji wangu, alisikika akizungumza kocha Luc Eymael. Yani kwenye michezo 15 kuna wastani wa kila mchezo Young Africans kuweza kupoteza ama kuweza kufungwa bao 1 kwenye kila mechi wanapocheza. Sasa hilo linatafutiwa ufumbuzi ama linatafutiwa dawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba linatibika tatizo hilo, na huenda mambo yakawa vizuri kuanzia siku hii ya leo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa sababu Kevin Patrick Yondani amesema kwamba anarejea uwanjani akiwa na nguvu mpya baada ya kuwa fiti kiafya, na tayari alifanya mazoezi na wenzake mara baada ya kukosekana kwenye michezo kadhaa hivi ambayo imepita, na sasa amerejea. Yondani amekosa michezo mitatu ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambao Yanga walipoteza kwa bao 1-0, kisha wakaja kupata ushindi ambao 3-1 mbele ya Singida United waliposafiri mpaka mkoani Singida, na baadaye walifunga Tanzania Prisons mabao 2-0 kwenye mchezo wa kombe la FA, yani Azam Federation Cup, ambayo walifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Akizungumza Cotton mwenyewe, amzungumzia Kevin Patrick Yondani, anasema kuwa kwa sasa anashukuru Mungu kwa kuwa anaendelea vizuri baada ya kusumbuliwa na tumbo. Anasema sijui ni nini tatizo, lakini nimepata majanga ya tumbo yaliyonisababisha nishindwe hata kutembea umbali mrefu, lakini kwa sasa naendelea vizuri na tumaini hadi leo kwenye mchezo Naweza nikawa poa na si ajabu nitakuwa sehemu ya kikosi atakachokipanga mwalimu na tutakapokuwa tukicheza dhidi ya Mtibwa Sugar, sababu nipo fiti. Anasema mipango yangu ni kurudi uwanjani nikiwa na nguvu mpya, kwani nimekaa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu wakati wenzangu wakipambania timu. Umefika wa muda wangu wa kuweza kuangalia namna gani naweza kuisaidia timu yangu, alisikika akizungumza Kevin Patrick Yondani, beki mkongwe ambaye amekosa kabisa mshindani kwenye kikosi cha Young Africans kwa misimu mingi sana mpaka sasa hivi, ama kwa muda mrefu zaidi kwenye kikosi hicho. Hana mpinzani na thubutu kusema hivyo kwa sababu amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza toka alivyoondoka Simba Sports Club na akajiunga na mabingwa hawa wa kihistoria, anawazungumzia Young Africans. Mara zote amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza na makocha wote waliopita kikosini Young Africans walimtumia Kevin Patrick Yondani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi inakuwa ni imara zaidi. Kwa hiyo Kevin Patrick Yondani huenda akawa sehemu ya kikosi cha leo ama mchezaji ambaye ataanza kwenye kikosi cha leo atakapowakabili ama atakapokuwa wanawakaribisha Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, huku Mtibwa Sugar wakiwa na imani kubwa ya kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo. Na alizungumza ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru na kusema kuwa mchezo wao wa ligi leo dhidi ya Yanga hawana pressure nao kwa kuwa wamejipanga kuichapa mapema ili kuweza kuzibeba alama tatu muhimu. Mtibwa Sugar ambayo ilikwisha kusafiri na tayari ilitua mapema sana jijini Dar es Salaam na leo itaingia uwanjani na walicheza kwenye mchezo wa Azam FC kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam hapa hapa, na sasa wanaenda kukutana siku ya leo na Young Africans iliyo chini ya Mbelgiji Luki Eymael. Kifaru anasema kuwa wana kazi ngumu ndani ya Bongo, ila mawazo yao makubwa ni kushinda mbele ya Young Africans mapema ili kuweza kupunguza kelele za town ama kelele za mjini. Anasema unajua timu yetu inatoka kijijini, sasa ikishinda kwa hizi timu za mjini inapendeza sana. Na kuzima zile kelele. Tumejipanga na tunatambua kwamba mapema tutashinda na kusepa na alama tatu. Yanga wanaitambua vyema Mtibwa, naamini wanatambua kwamba watacheza na mabingwa wa Kombe la Mapinduzi tuliwafunga visiwani Zanzibar na kuwarejesha mjini mapema sana. Watataka kulipa kisasi kwa hilo, wasahau tunazijua mbinu zao, tutawapa tabu. Alizungumza Tobias Kifaru, ofisa habari wa Mtibwa Sugar, na kusema kwamba Yanga wajiandae siku hii ya leo kwa sababu hawatofanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama hawatoibuka na ushindi kwa sababu tayari wanaifahamu Yanga na wanazifahamu mbinu za Young Africans. Lakini leo ndio leo sasa tutafahamu hichi ambacho amekizungumza Tobias Kifaru kitakuwaje mbele ya Young Africans. Itakuwa ni mchezo wa kuweza kulipiza kisasi kwa upande wa Young Africans wakiwa wanakumbukiwa walivyoondoshwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na wakatamiwa hao kutokea mkoani Morogoro kwa penalti 4-2. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, na wanaenda kukutana na Mtibwa Sugar ambayo ililazimisha sare na Azam FC kwenye mchezo uliopita walivyokutana na Azam. Kwa hiyo unatarajiwa kuwa mchezo wa ushindani ama mchezo wa kukata na shoka, na kama ambavyo unafahamu Mtibwa Sugar mara zote ambazo wamekuwa wakikutana na Young Africans tunakuwa tunashuhudia mchezo mkubwa, na kwa upande wao Yanga wanasema kwamba wanawaheshimu sana Mtibwa Sugar, ni timu nzuri, lakini pia hawana hofu juu ya mchezo na watahakikisha pia wao wanaibuka na matokeo ushindi kwenye mchezo siku hii ya leo na kuweza kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao unaonekana mbio za ubingwa Simba Sports Club bado anazishika, na kwa sababu ya alama ambazo ameshakwisha kuzikusanya mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo ameicheza, tayari ana alama 47 ambazo amezikusanya kwenye michezo yake 18 ambayo ameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Young Africans wana kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana, kwa sababu licha ya Simba kuonekana kama ubingwa tayari upo mikononi mwao, lakini wao pia wana nafasi ya kuweza kuleta ushindani ama kuwafanya Simba pia wasijisahau na kuona kwamba ligi imemalizika wakati mambo bado kabisa. Lakini pia Young Africans si haina hali mbaya sana kwa sababu ipo katika nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa tunategemea kuweza kuona mchezo fulani hivi ambao utakuwa na mvuto zaidi, ukizingatia leo ni Jumapili. Kwa hiyo tutamaliza weekend yetu vizuri sana na mashabiki wameombwa kuweza kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuweza kuishuhudia Young Africans ikimenyana na Mtibwa Sugar, na viingilio tayari vilishakwisha kutangazwa. VIP A ni shilingi 15,000, alafu VIP B ni shilingi 10,000, mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa hiyo tiketi unajipatia zako mapema sana, alafu unakaa unatulia, unasubiri filimbi ya mwamuzi itakapo anza kupulizwa kuweza kuashiria kwamba mchezo utakuwa umeanza kati ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutegemee nini ama unaweza pia kubashiri hapa kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, na unaweza kujishindia hata vocha kidogo na weekend yako ikaenda vizuri. Atakayeweza kubashiri mchezo wa siku hii ya leo basi tampatia vocha ya mtandao ambao atakuwa anautumia. Mtazamo wako ni upi? Pia tuandikie maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kwa ukaribu zaidi. Lakini nikukumbushe tu ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziweze na kufikia kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo ama kuweza kuzipata kwa urahisi zaidi. Kama umeshakwisha kusubscribe basi nikwambie asante, ila kama hujafanya hivyo nimeona nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Ni mwendelezo wa taarifa na nitarudi hapa kwa ajili ya kuweza kupa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimeweza kujitokeza, ikiwemo kikosi ambacho kitaanza siku hii ya leo, kwa maana ya wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza. Nitakuja kupa taarifa, lakini pia mengine mengi ambayo yanaendelea kutokea mchezoni pia tutakuwa tukijuzana hapa na baadaye baada ya mchezo kuweza kumalizika. Nikutakia wakati mwema.